Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala, anfa'ana bi'ulumi. Anasema wa hadithu Sha'bi an Adi nahwahu, na hadithi ya Sha'bi kutoka kwa Adi mfano kama ule, mfano wake huu tuliopita nyuma. Nyuma huko inasemaje? Iwapo utamtuma mbwa wako aliofundishwa kumkamata mnyama na ukaleta ukaipiga bismillahi, akimleta kesha kufa, utamla, ndio chinjo lake lile nyuma huko. Sasa nasema Sha'bi na Ibn Adi kutoka kwa Adi mfano wake kama hiyo, kama huo. Wafihi, na ndani ya maneno kama hayo liko neno liliongezeka, illa an yaakula alkalbu, isipokuwa ikiwa mbwa amemmofua yule mnyama aliyomkamata. Fa in akala, akimla, fala taakul, basi wewe usimle huyo mnyama. Fa inni, kwani mimi tumesema, akhafu, na hofia, an yakuna innama amsaka ala nafsihi, yawezekana kabisa huyo amemshika yule mnyama, amejishikia yeye mwenyewe kwa ajili ya kula. Ndio maana yake, kwa sababu mnyama aliyofundishika ukimtuma kamata pale, atakwenda kukamata akuletee, hamofowi. Lakini akimleta nusu kisha mmofua, basi huyo amejishikia mwenyewe huyo, wewe huruhusiwi kula, ni haramu, ni nyamafu hiyo au kibudu. Wa in khalataha kilabu min ghairiha fala taakul, pia kama yule mnyama uliyomtuma amechanganyika na wanyama na mbwa wengine ambao si wa kwako, ndo akamkamata yule mnyama, pia usile. Kwa sababu gani? Fa innama, kwani hakika mambo yalivyo, samaita ala kalbika, wewe ulimtuma na kuleta bismillahi juu ya yule mbwa wako, walam tusammi ala ghairihi, wala hukuleta bismillahi wewe kwa wale mbwa wengine. Kwa hiyo wakichanganyika huwezi ukala. Hapo ni sawa sawa kama wewe umemkuta mnyama porini amekufa, ana mshale, kapigwa mshale. Kama mshale si wa kwako, huwezi kumla yule, kwa sababu ule mshale ndio chinjo lako. Sasa hukuchinja wewe. Wafihi, na katika yaliyoongezwa pia yapo maneno yanayosema idha arsalta kalbaka, utakapomtuma wewe mbwa wako, almukallabi, ambaye aliyofundishwa, almuallam, mukallabi almuallam, fadhkur isma Allahi alayhi, taja jina la Mwenyezi Mungu juu yake. Unapomtuma mbwa kukamata mnyama, basi sema bismillah.
Wa in amsaka, kama atamkamata mnyama yule, alaika, juu yako, fa adraktuhu hayya, fa adraktahu hayya, ukamkuta yuhai, fadhbahuhu, mchinje. Wa in adraktahu kad kutila, na kama utamkuta tayari kesha kufa, walam yakul minhu, wala hajammofua yule, fakulhu, kula mbwa huyo. Ikiwa amemkamata yule mnyama amemleta, au umemkuta tayari yuko mzima, haja amemjeruhi tu, basi wewe mchinja sasa. Lakini ukimkuta ameshamuua hapa kabisa, basi ndio chinjwa hilo. Anasema idha arsalta kalbaka, utakapomtuma mbwa wako almukallab, aliyofundishwa, almuallama, si mbwa wa kawaida, mbwa amepata mafunzo ya kuwinda. Mbwa aliyopata mafunzo ya kuwinda, vile utakavyomwagiza ndio hivyo hivyo, habadiliki. Anaweza akakaa hapa mnyama mbwa yule mnyama anaweza kupita hapo, wala anamtazama, atafanya jambo lolote, hajatumwa. Sio hawa mbwa wapo wa leo sisi, mtu kasimama pale anapika pa, kamshituka, anamfuata. Sio huyo, yeye kakaa tu kama hata ule ndo anainuka sasa, anamfuata yule. Kabla hajafika kule kumkamata, ukimwambia acha, anaacha. Sio anang'ang'ana tu, anasikiliza amri yako. Ndio mbwa huyo. Ndio anasema idha arsalta kalbaka, utakapomtuma mbwa wako almukallab, aliyofundi muallama, aliyofundishwa kuwinda. Alafu anasema fadhkur isma Allah alayhi, taja jina la Mungu. Fa in amsaka, kama atamkamata, alaika, kukamatia wewe, fa adrakathu, ukamkuta yule mnyama haya yuhai, fadhbahuhu, basi mchinje. Wa in adraktahu, na kama utamkuta wewe qad kutila, tayari keshamuua yule, walam yaakulu minhu, wala hajammofua yule, kula. Fakulhu, kula, hakuna kuchinja tena tayari. Kwa sababu gani? Fa inna akhadha alkalbi, hakika kule kumkamata mbwa, kukamata kwa mbwa kule na kumuua, zakatuhu, hiyo ndio chinjo. Yule mbwa uliyomtuma yule ambaye kapata mafunzo, kule kumkamata kwake na kumuua ndio chinjo lake. Basi wewe ukifika unachuna nyama tu, kama kuondoa unaondoa kichwa, huchinji. Unachinja nini na mtu kisha kufa? Yule aliyomkuta yuko hai kisha kamjeruhi tu, basi unachinja wewe. Maana alipokamata mbwa sawa sawa na simba. Simba anaweza kumjeruhi mnyama hajafa, lakini yuko hata kutembea hawezi, lakini mzima. Anaweza kumkata miguu ya mbwa, mishipa ya nyuma huko anamkata, basi yuko hapo hapo, hawezi kutembea. Au kamua anawahi kumbana hapa, kama fukuza fukuza, anakimbilia, anamkamata shingoni hapa, anambana anambana anambana, akimwachia kisha kufa, kwa sababu hawezi kupumua. Hata simba unawindia pia, ukimfundisha simba namna hiyo basi. Wa aidha wa fihi aidha, na ndani mwake pia yako maneno yaliyozidi.
Katika hadithi hiyo anasema idha ramaita bisahamika, utakapotupa mkuki wako kumtupia mnyama, fadhkuri isma Allah, taja jina la Mungu. Mshale ule sahami, sahami ni mshale. Sasa piga, sema jina la Mungu. Wafihi, na ndani mwake yako maneno, anasema wa in ghaba anka yauman au yaumaini, japo kama akikupotea kuna na wewe kwa siku moja ama siku mbili, piga mshale mnyama huyo kakimbia, wewe unafuata damu, unafuata yule, unafuata huyu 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 huyu, jua limekuchwa, unarudi kambini. Kesho unaamka unamfuata huyu huyu, jioni ndio umemkuta amekufa. Kesho yake huko hauna tatizo, japo kama siku moja au siku mbili. Wa fi riwayati, na riwaya nyingine inasema alyaumaini au wa thalatha, siku mbili hapa na siku tatu. Halafu walam tajidu fihi illa athara sahmika, hukukuta chochote pale isipokuwa umekuta alama tu ya ule mshale wako. Huu ndio mshale wangu. Siku ya tatu huko umemkuta nyama kisha kufa, lakini unacheki, huu ndio mshale wangu huu, basi unakula. Lakini inshiita fakul, fakul inshiita, kula kama unataka, ni halali huo. Unaona hapo siku ya tatu. Lakini ukiona bwana toka juzi, basi bwana, lakini halali.
Sheikh, kwa sasa hivi kuna utaalamu wa kutumia bunduki, uwindaji wa bunduki, hapo inakuwaje?
Ndio hiyo pia sawa sawa tu. Mshale tulisema mwanzo vitu vinavyovindiwa, tumesema mbwa, mshale, mkuki huu, bunduki, mitego hii, yote ni vyombo vya zana za kuindia. Bunduki vile haina tatizo. Mtego kazi yake ni kukamata, lakini ukimkuta ushamnyonga mtego amekufa, huwezi kula mtego. Hii si kamba hizi, pengine ziwaya zile, mtu akuta amekamata shingoni amekufa, si ni ile ni haramu. Ukimkuta mzima ndio zamana. Mtego kazi yake ni kukamata mnyama. Anasema wa iwajadtahu ghariqa fil ma'i, ukimkuta yule mnyama amezama kwenye maji, umempiga mshale kakimbia, umemfuata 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 umemfuata, umemkuta kwenye maji, kaingia kwenye dimbwi, amekufa pale. Fala taakul, unatakiwa usile mnyama huyo. Kwa nini? Fa innaka la tadri almau qatalahu au sahamuka, hujui wewe kilichomuua nini, maji yale au ule mshale wako. Sasa kitu hicho pana shubu hapo, kwa hiyo usikurubi, achana naye. Ndio ile tulisema nyuma kule, halali Mungu ameweka wazi na haramu ameweka wazi, na kati ya halali na haramu kuna mambo ya shubuha, hayo hayajulikani hayo isipokuwa na watu wachache tu. Sasa kuitakasa dini yako na heshima yako, achana na shubuha. Shubuha ni ile jambo wewe huna hakika nalo la uhalali au haramu wake. Umemkuta mnyama kaingia kwenye maji na mshale wako, sasa unashindwa kuelewa yali maji ndio yaliyomuua, katumbukia kwenye dimbwi yakazama, au huu mshale. Sasa kuitakasa dini yako, basi achana, mwache huyo mnyama huyo. Lakini liko jambo, Kama umemkuta yule kwenye maji kule ya kuweza kuzama mtu, limnyama linaelea hapo, sasa wewe achana naye kabisa, kwa sababu yaliyomuua maji, au pengine maji yako humu ndio kenda kaanguka mle, wala si ya kuzama. Huu mshale wangu ndio uliomuua. Ile kapita hapo, kwa kuwa machungu ndio pengine najua hakuona ile shimo ili akaingia. Kama maji si ya kuua, lakini umekuta linyama linaelea. Lakini sasa wale wawindaji nao wana matatizo, wana roho ngumu. Wamkute namna hiyo, atafakari namna linyati, subutu wanalitoa tu, wala watazami hilo, kata kata tu watu wanakula huko. Wawindaji wana matatizo, amwache. Wapi? Wa in wajadtahu ghariqa, kama atamkuta, utampata wewe hali amezama maji, amezama fil ma'i, katika maji. Umefuatilia wewe umekuta mshale wangu ndio huu, lakini uko kwenye dimbwi la maji. Fala taakul, usile. Fa innaka, kwani la tadri, hujui wewe, almau qatalahu au sahamuka, maji ndio uliomuua au mshale wako ule ndio uliomuua. Sasa kutakasa dini yako, achana limnyama hilo. Uwindaji huo katika Uislamu. Leo hii mtu ametega mtego wake, baada ya kwenda huko anakuta nyama kisha kuwa pengine muda, wala hasemi, chukua nyama katakata tu. Hasemi, na asema nimwache, hawezi kumwacha. Watu wa leo hao, wawindaji wa leo, tena Muislamu kabisa, anajifanya Muislamu, anawalisha watu kibudu. Wachache sana wanaoacha mnyama, kama mkuta amemtega akuta kamnasa yule, pengine wewe hujaenda siku tatu umekuta kisha kufa. Hakuna, wachache sana wanamwacha. Hiyo lobaki. An Salim ibn Abdullah ibn Umar an abihi radhiallahu anhuma qala, Salim bin Abdullah bin Umar an abihi amesema, sami'tu Rasulullah, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yaqulu sallallahu alaihi wasallama, anasema maniqtana kalba, mwenye kufuga mbwa, illa kalba, isipokuwa mbwa saidi wa kuwinda, huyu tuliyomsema hapa, au mashiati, au mbwa wa kulinda mifugo. Fa innahu, hakika ya mtu huyo aliyofuga mbwa huyo si wa kuwinda wala si wa kulinda mifugo, anqus min ajrihi, yanqus min ajrihi, anapunguza katika ujira wake, kula yaumin, kila siku, qiratani, qirati mbili. Mbwa si wa kuwinda wala si wa kulinda mifugo. Yuko mtu anawinda, anafuga mbwa kama vile inaitwaje vile mtu ana kama vile
Mbwa koko au
mbwa hawa hawa, lakini mtu anafuga si kwa shida hiyo, kama vile si biashara,
biashara au
Fashion
fasheni tu kama hivi, mbwa anachukua yeye Kogesha kogesha nini, ghasia, piga piga nini, funga unyororo, anatembea naye.
ana Analala naye. Hadi kulala naye.
Jioni basi anarudi, anampa chakula, anamtengenezea kinyumba chake na kitanda, anamwekea hapo, analala. Asubuhi, yani kama swahiba wake ufugaji ule. Sasa ufugaji ule ndio haufai. Anasema mtu mfugaji huyo yankusu min ajrihi, hupungua katika ujira wake, thawabu zake anazozichuma, kula yaumin, kila siku, qiratani, qirati mbili, qirati mithlu jabali Uhudi, mfano wa mlima wa Uhudi, ndio qirati moja. Haifai. Lakini kufuga mbwa kuna kubalika kabisa kwa la uwindaji au ulinzi, ndio kazi yake. Lakini mwingine anafuga mbwa tu kama nini tu, starehe, anamfanya kama mwanadamu, kama mwenzake kabisa anavyomfanya. Qala Salim, Salim amesema, wakana Abu Huraira, alikuwa Abu Huraira yakulu, akisema au kalba harthi, anasema mbali ya hilo, mbwa wa kuwinda au wa kulinda mimea wanyama, kulinda mifugo, au harthi au wakulima. Wakana sahiba harthi, Abu Huraira alikuwa ni mkulima. Sasa mbwa analima? Hapana. Wewe unalima, unapanda mimea, si wanakuja wanyama kula? Basi anaweza kulinda yule shamba mbwa yule, wasile mimea yako.
Shehe, na huyu anayefugwa na askari polisi anakuwa kama askari.
Wale liko jambo maalum hilo, ndio hilo tunasema kwa ulinzi. Tunasema kwa ulinzi si tatizo. Mbwa unamfuga kwa ulinzi si tatizo. Anasema fa idha da'at alhaja li ba'dhi ma fihi min manafi'i, pakilingania haja katika kumfuga mbwa kwa baadhi yaliyomo miongoni mwa manufaa wa masalihi na mambo masalihi, kaharasati ghanami, kama ulinzi wa mbuzi unalinda, allati yukhsha alaiha min adhibi, unahofia kuporwa na mbwa mwitu, wasariqina, na wezi, kulinda wezi, wa mithlu dhalika, na mfano wa hayo. Unafuga mbwa, kazi yake hiyo, shambani huko kwenye mazizi ya mbuzi hapo, mifugo yako unafuga, lakini sio mfuge kwa ajili yupo yupo kama sahiba wako, hana jambo lolote. Wewe unamtibu kama hospitali, unampeleka huko, unamlipia sindano, unamwogesha, basi hivyo hivyo tu. Unatoka na nyororo yako umekamata, unatembea naye huko ndani, kulala unamlaza ndani mahala pake maalum kabisa, mtegeza vizuri, analala. Sio vibaya ile, lakini kwa haja hiyo haikubaliki. Mbwa kama mgonjwa unamtibu, si mlinzi bwana. Kama anaumwa unamtibu, ana madude yale mapapasi papasi, unamwangalia, mwagia madawa na kuwa mzima saa zote. Unamtibu, chakula chake safi, kama nyama sio unamnunulia huko, haina tatizo, lakini kwa haja inayolingania manufaa. Allahu rasulu alam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli sallim ala sayyidina Muhammad sallam.